Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya fiqh ya sala. Tupo katika mlango huu, ma yubahu fi'luhu fi sala, mambo ambayo ni halali kuyafanya katika sala. Almashyu al-yasir, kutembea kidogo, labda mtu anatembea kwa ajili ya kuifuata sutura kama alivyoeleza Mtume sallam kwamba mtu anaposali inabidi aelekee sutura, fathul bab, na kufungua mlango, wa iltifat, na kugeuka, wal ishara, na kuashiria, idha da'at alhajatu lidhalika, haja pindi itakapopelekea haja jambo hilo. Hamdu sabii, kumbeba mtoto. Faqad kana nabii sallam, alikuwa mtume yusalli, akiswali, wa huwa hamil Umama, aliyakuwa yeye amembeba Umama binti ibnatihi Zainab, ambaye alikuwa ni mtoto wa binti yake Zainab radhiyallahu anha. Qatlu lhayya, kuua nyoka, wal aqrab, na nge, wa nahi dhalika, na mfano hao, min kulli ma yadhuru, kutokana na kile ambacho kinachodhuru. Istimalu lmindil, kutumia leso, idha ihtaja ilaihi, ikihitajika kwamba labda joto kali, unatoa leso na futa, unaendelea na swala yako. Tasbihu rijal, kusema subhanallah wanaume pale ambapo imamu anapokuwa amesahau jambo fulani ndani ya swala kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tasfiqu nisa, na kupiga makofi wanawake, li amrin yahduthu fi sala, kwa jambo ambalo litakalojitokeza ndani ya swala. Alfathu ala al-imam, kumfungulia imamu, labda imamu alikuwa anasoma ndani ya swala amesahau, kwa unamtajia. Fa idha nasiya al-imam ayatan, pindi atakaposahau imamu aya, yuftahu alayhi, anafunguliwa juu yake, maana anatajiwa. Almu'tam yudhakiruhu, huyu maamumu anayemfuata imamu atamkumbusha imamu tilka alaya, ile kama anaijua. Albukaa, pia kulia ndani ya swala. Raddu man arada almurura, kumzuia yule mwenye kutaka kupita, baina yaday almusalli, mbele ya mwenye kuswali. Maana mtu anataka kupita mbele yako na swala unamzuia. Walilmusalli, na ana mwenye kuswali, an yastaidha, ajikinge, inda qiraati ayatin, wakati wa kusoma aya, fiha adhab, ndani yake kuna adhabu. Maana ikiwa anasoma aya ndani yake kuna adhabu, anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yasala Allah, na amuombe Allah, inda qiraati ayatin, wakati wa kusoma aya, fiha dhikru rahma, ndani yake kuna kutaja rehma, na namuomba Allah ampatie rahma hiyo. Walahu an yusalli ala nabii sallam, na ni juu yake yeye kumswalia Mtume sallam, inda qiraati dhikrihi, wakati wa kusoma utajo wake Mtume sallam. Hamdullahi inda al-utas, kumhimidi Allah wakati wa kupiga chafya ndani ya swala. Ni baadhi ya mambo, kuna khilafu baina ya wanachuoni kama vile inavyofahamika mambo ya kifiqhi. Nukta inayofuata, ma yukrahu fi'luhu fi sala, mambo ambayo yanachukizwa kuyafanya ndani ya swala. Al-abath bithawb, kuchezelea nguo, au albadan, au mwili, lighairi alhaja, pasi na haja, mara mfanye hivi mfanye hivi. Rafu albasari ila samaa, kuinua macho kuelekea mbinguni. Na hii baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba kabisa ni haramu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An-nadharu ila ma yulhi, kuwatazama kinachopumbaza. Yani kuna kitu ambacho ukitazama wewe kinakupumbaza, kinaweza kukutoa kabisa nje ya swala, haifai kukiangalia. Al-iltifat biwajhi, kugeuka kwa uso wake, wa sadri, na kifua chake, lighairi alhaja, pasi na haja. Atathawub, kupiga mihayo ya ovyo ovyo. Albusaq jihat alqibla, kutema mate upande wa qibla, au an yamini, au kuliani kwake. Mtume sallam amekataza iftirashu dhira'ain, kuzitandika dhiraa mbili, hala sujud, wakati wa kusujudu, bi an yumida, kwa kuzitandaza, ala ardhi, juu ya ardhi, ma iltisaqiha biha, pamoja na kunasishia hizo dhiraa na hiyo ardhi. Bana inakuwa kama alivyoeleza Mtume sallam kwamba asitandike mmoja wenu dhiraa zake juu ya ardhi kama vile anavyotandika mbwa, maana haifai. As-salatu bihadrati at-ta'am, swala kwa kuhudhuria chakula. Labda mtu alikuwa na njaa, sasa chakula kishaiva, inabidi kwanza ule, kwa sababu swala yote utaiwazia chakula. Kwa hiyo kwamba ukiona kwamba njaa hii imenikaba na chakula kishakuwa tayari, basi kwanza ule, afu ndio ufanyaje uswali. Lakini kama unaona kwamba njaa yako ya kawaida unaweza ukamudu, basi haina shida. Musabaqatul imam, kumtangulia imamu. Imamu hajarukua ushafika, au musawatu, au kuenda naye sawa, kirukuu na wewe ushafika, yani papo kwa papo. Haifai kumtangulia imamu wala kuenda naye sambamba, maana usubiria akishafika ile sehemu na wewe ndio unamfuata. Taghbidul ainaini, kufumba macho mawili, ghairi alhaja, bila haja, pasi na haja, na ukawa unafumba fumba macho ndani ya swala. Lianna dhalika, kwa sababu jambo hili min fi'li alyahudi, ni katika vitendo vya Mayahudi. Al-istinadu, kuegemea, ila jidari, ukuta, wa nahwi, na mfano wake, hala alqiyam, wakati wa kusimama, lighairi alhaja, bila haja, wewe ni mzima au una ulemavu au na nini, unaswali umeegemea. Atakhasuru fi sala, kushika kiuno katika swala, umekaa umeshika kiuno ndani ya swala. Wa farqa'atu al-asabi, na Kugoshagosha vidole, watashbikuha na kuvibana, yani vile kuvifungamanisha hivyo vidole. As-salatu fi makanin fihi tasawir, kuswali katika sehemu ambayo ndani yake kuna mapicha. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo yanachukizwa kuyafanya ndani ya swala. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.